Kwanza tu. Na siku ya kwanza nilipolisema, nilipoingia njia panda pale Maswa, wakati napokelewa, mkuu wenu wa mkoa mjanja sana, naona akawaambia jamaa, nyinyi huku mambo yameharibika. Amekuja jamaa ambaye ndio mlezi wa mkoa huu na ndio msimamizi mkuu wa utekelezaji wa ilani, ameshaanza na ninyi mambo yenu yatawaharibikia. Wale jamaa wakafunga vilago mbio kuja kumuona mkuu wa mkoa, wamepiga hadithi, lakini niwaambie tayari hazina wameshatoa fedha kwa ajili ya kujenga vituo pointi za ulinzi wa tembo kwenye maeneo ya mpakani, kuanzia Meatu kuja Itilima kuja Bariadi kuja Busega. Nani kama Rais Samia? Na nilipomshtakia tu nikamwambia, Mheshimiwa Rais, watu wako hawa wapuuzi sana. Wewe umewaagiza mwezi wa pili tarehe 4 pale Lamadi, kweli si kweli, kwamba wahakikishe wanaweka utaratibu wa kuratibu na kuzuia hawa tembo. Hawa jamaa mpaka leo hawajaja kujenga vibanda. Akaniambia wewe niachie mpaka jioni tutajua watatuambia nini. Baada ya nusu saa nikaona wanaanza kunitafuta wanne wanne. Mheshimiwa Katibu Mkuu, unajua ndugu yangu, unajua tunakuja. Nikawaambia mimi sitaki hadithi. Niambieni mwezi wa 9 wa 10 vibanda vitakuwa vimekamilika. Msimu wa kilimo unapoanza, tembo isiwe hadithi kwenye mashamba ya wakulima, hapo tutazungumza. Wamenihakikishia wanakuja kuhangaika, msimu ujao hali itakuwa tofauti. Tuwasubiri wafanye, kwa sababu hatutaki maneno mtupu. Tumepewa dhamana ya kuhudumia wananchi, tunataka matokeo.